Kasmo baby, Kasmo hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi Kasmo. Msema kweli kama kawaida. Nimeona hii nifute nikufute. Nimeangalia sana. Gachagua alianza maneno jana kutusi rais kuwa amekonda, masikio imekuwa, kuingilia afya, kuingilia family. Mimi naweza sema hivi. Ukweli ya mambo, Kasmo baby, Kasmo hizi kazi. Kama ni ukweli, mimi kama Kasmo Joy, hapa Marekani kitu ya kuua imejitokesha all of a sudden. State, the government ina take action immediately. Huyu msichana wetu Martha Miano aliraise something very serious, na nimeona rais wetu Nyamutoka mama, the president Ruto akizungumzia juu ya kuua, kuweka watoto mimba na kuua, which is very wrong. Gachagua nimeona akisema oh, nakuja kujibu maneno ya bloggers, sio bloggers. Martha Miano ni mama, ni msichana amesoma na anajua. Labda mwenye alikuwa rafiki yake. Msichana wa university. Kama Gachagua, you need to come up and defend it, tell us exactly what happened. What do you know about this story? Kuwa clean kama wewe ni mwanaume. Hiyo ndio naweza sema mimi kama mzee. Sababu rais ameongelea hii kitu. Na wewe umeigusa kidogo. We need to know exactly what happened. Eh? Hatuwezi watoto yetu wanauawa hivi hivi. Ubado former governor Migori ako na kesi ya Sharon ya kumuweka mimba na kumuua. Vitu kama hiyo tunataka once and for all. Mmoja akuwe lesson ya watu ya hii maneno. Gachagua, tuambie ukweli, sababu huyu msichana amesema vizuri na ni kama ni ukweli. Kama uliua binadamu hautaona mbinguni. Hautaona mbinguni Gachagua. Kuwa mwanaume kama Ruto. Ruto the other time akiwa deputy president, watu walikuja kwa mtandao, ako na mtoto, asapoti mtoto, mtoto anaitwa Abi. The president himself as a brave man, the president himself akakuja mchana kieupe kama saa hii. Openly. Openly. Na akasema ukweli. Hakuficha. Akaita press conference akazungumzia akasema huyu mtoto Abi ni wangu and I'm taking care of that baby. Na mwenye amezaa na huyo mama na yeye atake care ya watoto yake. Hiyo story ikaisha mpaka wa leo. Sababu mtoto ni yake. Hata wewe unafaa kutuambia Gachagua, indeed ulikuwa unaogopa bibi yako. Ukizalisha huyu mtoto unajua ni mtoto wa wenyewe, ni kama bibi yako. Kama uliua Gachagua, sababu hii kitu lazima tuelezewe kama Wakenya. Pahali imefikia lazima tujue uliua. Kama ni hapa Marekani ungekuwa umeshikwa. Saa hiyo ungekuwa arrested, umekuwa charged kwa mauaji. That is very wrong. Rais alikuja openly akasema, na sio ubaya. Kuzaa ni kitu gani? Mimi mwenyewe nimezaa. Niko na watoto 9. Wakati mwingine tulikuwa na senator wa Kisii Onyonka, ni mwanaume mzuri. Tukiwa na gavana wa Nyaribo Nyamira, pahali tukikunywa uji yetu. Kimchezo hivi tunaambiana yeye niko na watoto 9, mimi kwa wewe Cosma na kushinda kwangu ni 12 na kwa mama tofauti. Hata mimi ni hivyo. Nimezaa watoto ngapi? 9, wa mama ni 4. Kijana moja mkubwa mama yake ni tofauti. Kijana ya namba 3 tofauti. Wasichana wangu mama ni tofauti na huyu na Wamboi tofauti. Ni wanne. Ni kama rais mwenyewe. Siongelee vibaya, hiyo ni kweli. Huwezi ficha kitu umezaa. Watoto watatu wa mama Lecho. Ile kijana mkubwa mzuri sana, mama nyingine. Yule ameolewa na Nigeria nyingine na huyu mama hapi. Ni wanaume 4 rais amezaa. Ni kama mimi, wanaume wanawake 4 4. Onyonka ni wengi. Lakini rais hajaua. Rais Nyamutoka mama hajaua. Gachagua kama umeua, hiyo ni kesi unafaa kushikwa, upelekwe kotini na ufungwe miaka mingi sana. Ndio hii maneno ya wanasiasa kuchezea watoto wenyewe na kuua. Ati unaweka mimba unaua. Kwani rais yeye aliua mama Abi? Hakuua ama aliua wengine? Ala, vitu vingine sio mchezo. When it comes to business, we mean business.
Hii maneno Martha Miano ameongea, lazima tuchunguze tujue ukweli. Huwezi kuwa hapa Kenya mtu unaua watoto ya wenyewe, una impregnate, unaogopa bibi yako yule mnyumbani ni kama yeye ni Holy Maria, huyu mwingine si Holy Maria. Hapana. Hapana. Hiyo Gachagua lazima, hii lazima tuambiwe ukweli. Kama uliua msichana mwenyewe ukamweka mimba. Vile nimesema, we need answers. That's it. That's it. Ingekuwa hivyo, kama ingekuwa ni kitu ya ukora, ungekuwa ushapeleka Martha Miano kotini ya kukuharibia China. Kwa hivyo hiyo kitu ni ukweli na rais mwenyewe amezungumzia hii kitu. Eh? Hatuwezi kaa nchi pahali mtu anavunja sheria kuua. Ati you politicians, you take advantage of young kids, mnawapea mimba alafu mnawaua. Mbona huwezi lea watoto kama rais analea watoto yake, kama mimi Kassim Joy, kama Onyonka analea watoto yake, na wengine wako hapo nje wanaume wanalea watoto? Kuliko kuua. Wacha kuua wasichana. Ala, Kasimo baby, Kasimo. Hizi kazi aye Kasimo. Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Kasimo baby, Kasimo hizi kazi. Mwanaume kamili. Mwanaume tosha mimi Kasimo Joy. Msemo kweli kama kawaida. Nimeangalia Senate equation Governor Ken Lusaka wa Bungoma. Nimeangalia kitu imenikumbusha vitu mingi. Ken Lusaka akiwa governor alitumuliwa sababu ya corruption. Ati wheelbarrow moja, one wheelbarrow inatoka 100,000 Kenya shillings, one wheelbarrow. Wizi aina hiyo mbaya. Wananchi wakaamua wakamtupa nje. Akarudi kwa Senate kama speaker. Amerudi tena kuchaguliwa tena. Kama mtu ni mwizi ni mwizi. Hawezi akabadilisha. Mwizi ni yule mwizi. At Christmas tree, celebration ya Christmas hii, decorations ya mti Christmas inachukua 3.6 million Kenya shillings. Chameni wana wa Mungu. Swali yangu ni hivi, kati ya Ken Lusaka na wananchi wenye kuchagua ama kumchagua, wenye kupiga kura, nani mjinga? Kati ya Ken Lusaka na wale wanapiga kura, ni nani mjinga? Mimi nasema ni wananchi ndio wajinga, ndio kumbavu. Wananchi wa Kakamega, yamini wa Bungoma ndio wajinga. Mnawezaje rudisha mwizi? Ni kama naonanga mtu aliiba pesa za NYS anarudishwa gavana mara mbili. Ai jameni, hii Kenya. Wananchi nyinyi ndio kumbavu sababu hamjui. Mnatanganya pesa kidogo ya wizi, mnachagua mtu. Mnatanganya pesa kidogo ya wizi, mnachagua mtu. Yaani hamufikiri, mnasahau haraka. Mnaita mtu ambaye aliiba pesa za Eurobond, mnasema alikuwa the best president. Mtu aliiba maneno ya kompyuta, pesa ya watoto, ati mnasema he was the best president. Huduma namba mnasema yeye alikuwa the best. Yaani akili ya wananchi ndogo. Bila kufikiria. You don't think beyond your noses. You the voters, you are the problem. Mnachagua watu hawatoshi. Kama saa hii hii bunge tuko nayo. Mnafaa kutuma watu nyumbani like 90% waende. Chagua watu wengine. Na kama wewe umekuwa mbunge, ukakuja ukakuwa assistant minister, umekuwa minister, umekuja umekuwa governor, umekuwa kwa senate, tuma hao nyumbani watu kama Orengo na wengine. Hata yule Sang wa Nandi asichaguliwe kiti, hata huyu Mandago wangemchagua ati amalize 10 years kama governor na mnamweka senate. Sababu nyinyi wananchi ndio kumbavu. Tangu lini wengine watapata kazi? Sababu hakuna kazi. Opportunity iko hapa kwa politics. Ala kazi mabebi, kazi mo. Hizi kazi. Tumiani akili mkichagua mtu. Kama ni huko Embakasi mnajua kazi anaweza kazi. Msema ukweli, hana wizi. Record iko straight nywe. Hivyo hivyo. Takataka mingi nyumbani. Thank you. Aye kazi mo. Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime.